Asante ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya mazuri ya watoto katika mtandao. Leo tunaye mgeni. Mgeni huyu ni mtoto ambaye amekuwa akifuatilia masomo haya katika mtandao wetu na amekuwa akifuatilia somo la kwanza ambalo tumeshalifundisha, somo la funguo. Sasa mtoto huyu anataka atupe ushuhuda. Je, kajifunza nini? Tumsikilize alafu nasi pia tujifunze kile ambacho amejifunza katika somo hili la funguo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gedion Mhanzi, ni mtoto nayeishi Iringa.
Aha, asante mtoto mzuri Gedion. Umejitambulisha na watu wamekujua. Tunapenda kufahamu machache kutoka kwako mtoto mzuri. Kwanza kabisa, je, unampenda Yesu?
Ndiyo, nampenda Yesu.
Aha, vizuri sana. Ni vizuri sana. Ni vizuri kumpenda Yesu. Na tumekuwa na masomo yanayofundishwa kupitia kanisa letu la TAG Iringa Central Church. Je, umeweza kufuatilia somo lolote katika mtandao wetu?
Ndiyo, nimefuatilia somo la funguo.
Aha, vizuri sana. Somo la funguo. Sawa sawa. Je, hili somo la funguo ni nani aliyelifundisha?
Alilifundisha Mwalimu Niko.
Vizuri sana. Na je, katika somo hili la funguo umeelewa nini? Funguo ni nini? Ni kitu gani hiki funguo?
Funguo ni maombi.
Sawa sawa. Funguo ni maombi. Aha, kwa kumbe maombi ni funguo pia, si ndio?
Ndiyo.
Oh, basi sawa. Na je, kama maombi ni funguo, unadhani hii funguo ya maombi inaweza kufungua nini katika maisha yako?
Funguo ya maombi inafungua baraka, inafungua uponyaji na pia inafungua ufahamu wa akili za kuweza kufanya mambo mengi ikiwemo na darasani kujifunza na vitu vingine vingi.
Vizuri sana. Safi sana. Ni kweli umelifuatilia somo na inaonekana umelielewa vizuri sana. Basi Mungu akubariki sana. Na je, una washauri nini watoto wanaokutazama sasa hivi?
Ninawashauri waendelee kufuatilia masomo haya.
Okay, unawashauri waendelee kufuatilia. Okay, na wazazi pia, je, unawashauri nini wazazi? Je, wawasaidiaje watoto katika kuweza kuyapata haya masomo kwa ajili ya kuendelea kujifunza watoto?
Nawashauri waendelee kufuatilia katika mitandao ikiwemo na kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.
Okay, na mzazi je, watoto hawana simu, si ndivyo? Sasa unadhani mtoto atafanyaje ili aweze kuona hayo masomo?
Kwa wazazi ambao wana smartphone wanaweza waka search katika Facebook, YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii kwa kuandika Iringa Central Church.
Okay, asante sana mtoto mzuri Gedion Mhanzi kwa kuweza kufuatilia masomo haya. Usikose siku nyingine kuweza kufuatilia zaidi na zaidi ili uweze kubarikiwa zaidi na kujifunza vitu vingine vingi zaidi katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Lakini tupo katika wakati huu wa tatizo la ugonjwa wa virusi vya korona. Je, unachukua tahadhari kweli?
Tahadhari nachukua ndio.
Unachukua tahadhari zipi ambazo wewe unazifahamu ili kwamba hata mtoto ambaye anakusikiliza na kukutazama siku ya leo aweze kufuata hivyo vitu ambavyo unavifanya?
Tahadhari ambazo ninazichukua ni pamoja na kunawa kwa maji safi na sabuni kila mara ninapokuwa napata nafasi hiyo, pamoja na kuepuka kushikana mikono mara kwa mara na pia kuepuka mikusanyiko ambayo haina msingi.
Safi sana. Umesema kunawa maji. Maji katika beseni unaingiza mikono na kunawa au unafanyaje?
Ni maji ambayo yanatiririka.
Oh, safi sana. Maji yanayotiririka ni maji yale yatiririkayo. Na umesema kuepuka kushikana mikono, nimependa sana. Leo tungeweza kushikana mikono, lakini ili kuzingatia kanuni hiyo hatutashikana mikono, tutasalimiana tu hewani. Bye Gedion. Okay, Mungu akubariki.